Faida ya yule ambaye anatutazama na kutufuatilia hivi sasa, tungependa kufahamu jimbo hili lina miaka mingapi tangu kuanzishwa na hata mafanikio kwa ufupi ya jimbo la Manyara Magharibi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Peter Kololi, ni makamu askofu wa jimbo la Manyara Magharibi, ambayo leo tunaadhimisha sherehe ya maadhimisho ya taifa kufikisha miaka 85 kwa kanisa letu zuri la TAG ndani ya nchi, lakini pia kuadhimisha miaka 12 ya jimbo la Manyara Magharibi. Kwa jimbo letu lina miaka 12, lakini kabla ya kuwa Manyara Magharibi, jimbo hili lilianza likiwa limebeba mkoa mzima, yaani majimbo mengine ambayo ni Mbulu, Simanjiro na Kiteto ambayo yalikuja kugawanyika kabla ya mwaka wa 2016. Kwa hiyo 2016 rasmi tulikuwa ndani ya jimbo la Manyara Magharibi, ndio mgawanyiko ukawa umekolea. Kwa hiyo mkoa ukawa una majimbo manne sasa: Mbulu, Manyara Magharibi, alafu Simanjiro pamoja na Kiteto. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ya jimbo letu. Manyara Magharibi ilianza kama Manyara mkoa kwa ujumla, lakini baadaye tangu 2016 basi tukawa tumejitenga na majimbo mengine, kila moja ikawa imejitenga. Mbulu jimbo, Kiteto ikaja kuwa mwisho jimbo, lakini Kiteto na Simanjiro zilianza kuwa pamoja kwanza. Asante sana.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, ilikuwa ni mkoa mzima, baadaye yakajitenga yakapatikana majimbo kadhaa humo, na jimbo hili likiadhimisha miaka 12. Nini hasa kinawafanya mnaadhimisha?
Oh, mambo ni mengi kwa kweli ya kumshukuru nayo Mungu, maana haya maadhimisho ni shukrani kubwa kwa Mungu wetu. Wakati tumegawanyika na kuwa jimbo la Manyara Magharibi, kipekee kwa kweli tulikuwa na section zisizozidi 10 na tukaendelea, leo tuna section 22, lakini pia tayari wakati tulipoanza tulikuwa na makanisa chini ya 200. Leo tuna makanisa 327, lakini pia tuna washirika pamoja watu wazima na watoto wafikao zaidi ya 24,000. Na zaidi ya yote kwa kweli Mungu ametutendea mambo makuu, maana kwanza upanuzi wa makanisa na ongezeko la makanisa, na zaidi ya yote pia ongezeko la washirika, lakini pia tumekamilisha. Wakati tunaanza tulikuwa tunaendelea na chuo chetu cha kupanda makanisa, lakini ndani ya majengo ya kukodi. Kwa hiyo tangu sasa tuko tayari na jengo letu na majengo ya chuo cha kupanda makanisa na yanaendelea vizuri pale Babati Sawe. Na zaidi ya yote pia Mungu ametuwezesha tena leo kwenda kuweka jiwe la msingi la chuo cha VETA, chuo cha ufundi cha kanisa letu la TAG jimbo la Manyara Magharibi, ambacho kitakwenda kutuwezesha tena wana watoto wetu, vijana wetu kupata ujuzi ambao utawawezesha kwenda kujitegemea na kwenda kujiajiri. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, lakini zaidi ya yote kwa kweli watangazaji na watu wengine ni kwamba kwa kweli hali ya kiroho pia inazidi kupanda juu na tunamwona Mungu akiadhimishwa. Kanisa linaonyesha matendo makuu ya ajabu, matendo ya tukuzayo Mungu wao, uponyaji wa ajabu na mafungulio ya ajabu kanisa kwa kanisa. Tunaona kwa kweli moto unashuka. Tuna kila sababu kumwambia Mungu asante kwa ajili ya matendo haya makuu ambayo hatujawahi kuyaona na vijana wetu hawajawahi kuyaona, lakini leo wanayashuhudia live. Lakini jambo la mwisho pia niseme kwamba tunamshukuru Mungu. Wakati tumeanza mpaka hivi majuzi tulikuwa hatuna neema ya mawasiliano kama haya. Leo tunatiririka kupitia Revival FM Ya TAG ndani ya mkoa wetu wa Manyara hapa Babati, eneo la Komoto. Hii nayo ni muujiza wa ajabu sana. Asante sana.
Nimeona askofu mkuu akiweka jiwe la msingi la katika chuo kipya cha TAG, chuo cha VETA. Miradi kama hii imezoeleka kufanyika kwa maana ya serikali ndio imekuwa ikifanya. Kanisa mwanzo lilikuwa limezoeleka kwenye eneo la kueneza injili ya Kristo, lakini sasa mbali na injili na nyinyi mnafanya miradi kama hii ya kijamii. Nini hasa kanisa mmekiona na nyinyi kuwa kwenye eneo hili la kuiwezesha jamii?
Asante sana mtangazaji. Labda mbali na mambo ya kiroho, Injili pia inahusika na mahitaji ya watu ya kimwili, mahitaji ya kimaisha. Kama tunavyosoma pia katika maandiko, tunaona jinsi Yesu alivyofanya wakati akiwa katika kipindi chake cha kuhubiri Injili kwa watu wa dunia hii, aliweza kuwalisha na kuwahudumia kwa maisha ya chakula wakati wakiwa wamekaa muda mrefu bila kula, na kabla waondoke akawaambia, "Njoni wale washibe," na kweli wakalishwa wakashiba. Kwa hiyo Mungu anajali sana huduma ya kimwili. Angalia katika maandiko pia katika kitabu kile cha Injili ya Mathayo mlango wa 25 pale Biblia inaposema Bwana atawatenga kondoo na mbuzi. Anasema wale kondoo, njoni mkono wa kwenye uzima wenu, kwenye ufalme wa mbinguni mliopewa. Kwa sababu gani? Nilipokuwa na njaa mlinilisha. Kwa hiyo ile ni kujali hali ya mwili. Nilipokuwa uchi mlinivika. Kwa hiyo ni huduma ambayo Mungu ameiweka pia kanisa lifanye wakati ninapokuwepo hapa duniani. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TAG Online TV, ni historia fupi tumefahamu kwa habari ya jimbo hili la TAG, jimbo la Manyara Magharibi, ambapo leo inafanyika ibada maalum ya kumwadhimisha Bwana na askofu kwa maana ya makamu askofu wa jimbo hili Mchungaji Peter Kololi ametupitisha hata mafanikio kutoka mwanzo wa jimbo hili lilipokuwa linajitegemea mwaka 2016 na leo ni mwaka wa 2024, miaka 12 wanamwadhimisha Bwana kwa matendo makuu, na ametuambia shabaha ya kanisa hili kufungua chuo cha ufundi katika jimbo hili, mahali ambako haikuzoeleka makanisa kufanya, ilizoeleka serikali ndio inafanya, lakini ameeleza kwa nini kanisa limefanya uwekezaji huu kwenye eneo hili la miradi. Endelea kuwa pamoja nasi wewe ambaye unatufuatilia, cha kufanya hakikisha una subscribe hapo, na yote ambayo yanaendelea hapa utashuhudia, utamsikia pia askofu mkuu wa kanisa zuri la TAG Mchungaji Dr. Barnabas Mtokambali, naye akituambia atasema nini kuelekea ile siku ya kilele tarehe 14 mwezi wa 7 pale uwanja Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Endelea kuwa pamoja nasi baba, asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Asante mno.